Bismillahir Rahmanir Rahim. Walmuhsanatu minan nisai, na mumeharamishiwa kuoa wanawake ambao wako kwenye ndoa. Nilipokuwa niko kule jela, tukija kukaguliwa na watu wenzetu pale, wanapewa pole, waambia pole bwana, ndo mambo, ndo mitihani. Unajua yule mke wako kishaolewa na kishapata watoto. Jamaa kakamatwa nje, kuna mkewe wa ndoa kabisa, lakini mwanamke kashindwa kusubiri, hakufanya hata taratibu ya kudai talaka, kaamua tu aende akaolewe na mwanamume mwingine. Sasa huku ana ndoa, anaenda kuolewa na mwanamume mwingine. Dunia ndo iko hivyo. Sasa hii kisheria haipo. Haiwezekani uko kwenye ndoa ukafunge ndoa nyingine. Mwingine nilikuwa naye jirani hapa ninapokaa, mmeambiwa kakimbia bara baada ya kumuibia mumewe pesa sijui milioni 5, akasepa na mshiko. Alafu kaja hapa akajitangaza yeye mjane, anataka aolewe. Sasa katika kuposa huku au kupenda huku, umakini unahitajika na ujitahidi kujiridhisha, huyu kweli yuko huru, mjane huyu kweli. Maana ukaja ukaoa, kumbe pale kuna ndoa nyingine, hilo ni jambo batil, haisihi ndoa juu ya ndoa nyingine. Lakini utakuja kufanya hilo jambo bila ya kujua, kwa sababu yule maadamu anataka lake atakwambia mimi sina mume. Kwa hiyo Allah amesema mumeharamishiwa almuhsanatu minan nisai, kuoa walio kwenye ndoa katika wanawake ni haramu. Illa ma malakat aimanukum, isipokuwa ndoa za wale waliomilikiwa na mikono yenu ya kuume. Na hawa ni kwa sababu kwa kadhia hii huko ndoa zao zinakuwa zimeshavunjika already. Kitabu Allahi alaikum, haya ni maamuzi ya Allah kwenu, kaamua hivyo na kufaradhishieni hivyo. Wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, ukitoa hawa walioharamishwa mpaka hawa walio kwenye ndoa, kuanzia tulikosoma huko nyuma, hurrimat alaikum ummahatukum, mpaka hapo. Uhilla lakum, mumehalalishiwa ma waraa dhalikum, wanawake wote wengine nje ya listi hiyo mliosomewa hapo. Lakini hao mliohalalishiwa sio tena muwe kama majogoo, unachukua tu ukapanda, baada ya hatua 10 kuna mwingine unafukuza. Hapana. Muhsinina ma waraa dhalikum an tabtaghu bi amwalikum, mmeruhusiwa wengine muwatafute, mutengeneze ukaribu nao wa mapenzi kwa kutoa mali zenu, mahari. Muhsinina, na mufunge nao ndoa, sio zinaa. Muhsinina, mufunge nao ndoa, ghaira musafihin, sio kwa kufanya nao zinaa. Famastamta'tum bihi minhunna, wale ambao mnataka kuwa nao karibu kimapenzi, mustarehe nao. Faatuhunna ujurahunna, wapeni mahari yao. Faridatan, hilo ni gawio la Allah, faradhi hiyo, fungu lao hilo ni haki yao ya kisheria, wapeni. Wala junaha alaikum, wala sio kosa kwenu, fima taradaitum bihi, kwa kile ambacho mmeridhiana, min ba'di alfaridha, baada ya kukatwa kima cha mahari, kile mtakachoridhiana, kuongezana, kusameheana, hapata kuwa na kosa kufanya hivyo. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah ana elimu ya kutosha na ana hikma kwenye kupanga kwake. Waman lam yastati minkum tawlan, yule atakayeshindwa gharama za ndoa za kumuoa mwanamke huru. Waman lam yastati minkum tawla, yule atakayeshindwa kati yenu gharama, an yankiha almuhsanati, kuoa wanawake huru kwa ndoa halali, almu'minati, wanawake ambao ni Waislamu. Famimma malakat aymanukum, basi oweni japo wale waliomilikiwa na mikono yenu ya kuume, min fatayatikumul mu'minati, katika watumwa wenu wa kike. Ukijua mtu ana watumwa, bora ukaoe mtumwa wake.
Mnakubaliana naye, unalipa, unaoa. Wallahu a'lamu biimanikum, Allah anajua imani zenu. Kwa hiyo kigezo cha imani nyinyi hamkifahamu isipokuwa juu juu tu. Unajua huyu mwenzangu tunakutana msikitini, unajua mu'min, lakini anaingia msikitini mwingine mtu yuko akiwa yuko kwenye kazi yake, hajaja kwa sababu ya imani. Mambo ya dhahiri yachukulieni kidhahiri, siri mumwachie mwenyewe mwenye kujua siri. Ba'dukum min ba'din, huu uhuru na utumwa sio tatizo, kigezo muhimu ni imani. Kwa hiyo hiyo imani ndo mzingatie zaidi. Nyinyi ni binadamu, ba'dukum min ba'din, huyo aliye huru na huyo aliyemtumwa, wote nyinyi ni watu, asili yenu ni moja. Fankihuhunna biidhni ahlihinna, hawa watumwa waoweni kwa idhini ya wasimamizi wao, mabosi wao, mabwana wao. Waatuhunna ujurahunna bilma'rufi, na wapeni na wao mahari yao kwa kiasi cha uwezo wenu. Muhsanatin ghaira musafihatin, muishi nao kwenye ndoa, musiishi nao kwa njia ya zinaa. Wala mutakhidhati akhdanin, wala msikae nao tu kinyumba bila ya kuwaoa. Inasisitizwa iolewe ndoa sahihi. Fa idha uhsinna, ikiwa hawa wanawake watumwa wataingia kwenye ndoa, watafunga ndoa. Fa in ataina bifahishatin, watakapofanya kosa la zinaa, fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati, watalazimika wapewe adhabu nusu ya ile wanayopewa wanawake huru, minal adhabi, katika adhabu wapewe nusu ya kile wanachopewa wanawake huru, minal adhabi, katika adhabu. Dhalika liman khashya al'anata minkum, kuruhusiwa nyinyi kuwa watumwa ni kwa yule anayeogopea nafsi yake kuingia kwenye mashaka ya zina kati yenu. Wa antasbiru khairul lakum, lakini mkisubiri musiende kufunga ndoa na watumwa inakuwa ni kheri zaidi kwenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hayo kidogo, swala dogo tu kwa sababu ya wakati. Nilikuwa nataka unifahamishe eda zao hao wanawake watumwa zikoje, ikiwa kawachwa au kafiwa na mume, na suala la kurithi au mjane ikoje,
Eda ndo hiyo hiyo iliyozungumzwa, akiwa yuko huru au mtumwa, eda ndo ile ile, hakuna mabadiliko kwenye hilo.
na mirathi.
Mirathi, mtumwa anamrithi nani?
Huyu mwanamke si huru, anamrithi vipi? Au kafa huyu?
Ili liache kwanza, tuko nje ya muda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.